Hello guys, karibuni tena tupike ndizi mzuzu, bokoboko ya ndizi, ndizi za kiume. Zina majina tu mengi mengi, tayari nishaziosha. Nitaka kuzikata kisha nitatumia hili dishi kutia, alafu tujue vile viungo vyenye utatumia kupikia. Lakini ndizi za leo tutatia nazi. Watu hutoa hii, lakini mimi sioni haja ya kutoa kwa na la kila kitu, so mimi sitatoa, nitakata tu. Nitakata tu hivi mara tatu. Haya, ndo hizi ndizi zetu tushaziandaa, ziko tayari. Mwanzo anza kuziosha kabla uziambue, then ukishaziambua hivi huna haja kuziosha. Hili ni tui zito la kwanza, ndo hili la kwanza, hili ni tui la pili. Na tu hizi ndizi ni sukari, so mimi napenda kuweka sukari kuongeza kidogo. Ndo hiyo sukari nitaongeza. Na hizi ni zabibu. Nilitaka kupata zile za brown lakini nimepata za black. Na hicho kijiko ni cha iliki. Sasa basi, hii ndo sufuria yenye tutapikia. Mimi si mara kwanza kupika hizi ndizi, lakini sijawahi weka maganda chini, but nimeona video ya mmoja wetu katika YouTube ameweka haya maganda, so nataka kujaribu. Nilisema una learn kila siku, unaangalia video za wenzako, unajifunza, una learn, unaendelea kulearn. Acha na mimi nipange nione, sababu nilisikia pia kuna ladha fulani zinatoka, inatoa. So acha nijaribu na mimi leo. Maganda yangu ndo haya, ni masafi, ni yale yale zile ile ndizi. Acha tuyapange, kisha tupange ndizi zetu. Ndo hivyo tushapanga. Pia zinazuia ndizi zisiungue, so nitaanza kupanga ndizi pole pole. Ndizi zetu ndo hizo, nitaanza kupanga hivyo pole pole. Ndo hiyo tushapanga vizuri, tushazipanga hivyo. Sasa tutaweka iliki, tutaweka iliki, ndo hiyo iliki yetu. Hizi ni zabibu. Hapa tutapika utamu, so lazima kila kitu kiwe tamu. Sukari nimebakisha kidogo. Hapa kuna tui la pili, ndio hilo naweka. Hazichukui muda kuiva, so sikuweka tui jingi. Tutafunika kisha tubandike kama dakika 7-8 hapo. Ndio hizo tushazibandika, tumefunika, tutaacha dakika 8-7 hapo tukiangalia. Guys, tukiendelea kungoja ndizi zetu ziive, ndizi zetu za bokoboko, ndizi za kiume zina majina tu mengi mengi. Hili ni ile tui la kwanza, naliweka motoni kidogo lichemke liive, alafu tuliache lipoe kitambo zile ndizi zetu ziive. So utaliweka jikoni, na ukiliweka jikoni kuachilia mkono, utakoroga koroga ndio lisikatike. Litachemka kama dakika 1 dakika 2 hivi, kisha utazima moto, utaweka kando lipoe lizidi kuwa zito. Ndio ile tui letu. Sasa tutaacha kama dakika 1 tu kidogo litokote, kisha tuzime gesi yetu, alafu tuliache lipoe. Ndio hilo liko tayari kabisa kama mnavyoliona, tutaliweka kando. Haya, ndizi zetu ndio hizo, dakika 7 zetu 8 zimekamilika, ndio hizo kama mnavyoziona zishakubali. Sipendi ndizi zivurugike sana, si unaona hii yaanza kuvurugika, Ndio hizo zishakubali kabisa kabisa, so tutatia tu kisha tutoe. Okay, tui letu ndio hili, tutaanza kuweka. Naona utamu ndio huo. Sasa tutapakua kisha tuanze kula. Ndio huo mzuzu wetu wa ndizi, ndizi za kiume, bokoboko, vyovyote hivyo utakavyoitamka. Hizi ndio ndizi zetu tulivyozipika, ndio hivyo. Hizi tumezipika na tui la nazi. Hizi nyeusi ni zabibu, iliki, basi na sukari kidogo. So asanteni kwa kuangalia na karibuni.